Na mtu kwa mfano kama industry yetu ya maigizo tusipromote kiasi cha kwamba ina fedha mpaka watu waogope. Huku hakuna fedha, hakuna hela.
Kweli.
Wasanii wa kuigiza hawana hela, wanaigiza maigizo kwenye maigizo yao. Kwa hiyo mimi kumpangia ni upendo, ni mke wangu. Kwa nini nisimpangie? Hata ningempangia cha 2000. Wewe dini gani? Nyinyi dini gani?
Uislamu.
Mimi Mkristo.
Mkristo. Madhabahuni wanasema tutakuwa wote kwenye shida.
Kwenye shida na raha.
Karaha.
Sasa shida ndo zinakuwa promoted, haitakiwi iwe shida. Sasa hilo neno tutaliunga vipi? Kwa hiyo hiyo sidhani kama ni ajenda.
Okay.
Ni kwamba inawezekana ni kweli au si kweli, lakini alikuwa mke wangu, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote hata kama sasa itakiwa nipange chumba cha milioni ili nimnufaishe nani? Sasa nyingine nimepanga chumba cha 40,000 alafu mwisho wa siku nyingine nikapeleka watoto shule. Hiyo sio ajenda. Mimi nimeheshimu.
Madebe, ukiona ukiposti picha au video kwenye mtandao wa kijamii watu wanashusha comment kuhusiana na Chanuo, huwa hii inakukata kwa kiwango gani?
Nimekwambia tuna kizazi cha Instagram. Ile Instagram na mimi nimeanza kuzaliwa mie. Kwa hiyo wanavyoshusha comment wana introduce tabia zao. Yaani mimi mtu akishusha comment ya matusi naangalia uwezo wake wa kile anachokifanya. Nagundua kwamba ana introduce kwa watu wengine, kwa sababu comment wanasoma wengi, kwamba yeye ni namna gani anaweza kutukana. Kwa sababu hata kilichotokea kwamba oh sijui nimeoa, ile ni filamu inaitwa Ficho, ipo kwenye YouTube huko.
Nakumbuka alisema umeoa before hata ile filamu. Yaani ulioa kipindi ambacho mmemaliza kujenga ile nyumba ya Chanika.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba yeye akishajifungua anatakiwa kakae kule Chanika. Lakini kabla ya yeye kwenda Chanika, ukawa unamzuia yeye kwenda kule, mwisho wa siku akaambiwa na mdogo wako kwamba kaka anaoa Ijumaa, sisi tumeambiwa Alhamis twende tukafanye usafi. Kwa maana ya kwamba kama unataka kwenda twende leo. Na alipoenda kule, ikiwa wewe huku ndani hujaacha pesa ya kula, ila kule uliweka michele, maharage, godoro jipya, mpaka kufikia tu ulimwambia watoto wako wasilale kwenye lile godoro.
Sasa kuna vitu vingine mnagusa familia. Nyinyi mngeomba namba ya mdogo wangu, kwa sababu kuna vitu vingine naweza kusema ni kweli au si kweli. Mwisho wa siku ikaonekana mkamtengenezea ugomvi kati yake mimi na kaka yake. Nyinyi mlitakiwa mumtafute wewe mdogo wangu, ni kweli, na kama ni kweli hilo linaathiri nini na maisha? Yani unyanyasaji hapo uko wapi? Unyanyasaji ni yeye kutoka katika nyumba kubwa kwenda nyumba ndogo. Unyanyasaji ni yeye kuto kukaa katika nyumba ambayo niliyomwahidi, sasa pengine nilimjengea gorofa. Kwa hiyo hapo tatizo ni lipi? Kwa nini kila kitu tuna introduce matatizo? Kwa sababu mimi nimeshtakiwa na vyombo vya habari kwamba mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja. Kwa hiyo hoja ya msingi kesi ni kwamba kwa nini mzazi mwenzangu kawalea wanawe mwezi mmoja, ndio kesi ya msingi. Kwa hiyo tupo katika dunia ya 50 kwa 50, hawaangalii miaka 5 niliyokaa naye. Imeproposiwa huu mwezi mmoja kwamba kwa nini miezi mitatu, kwa nini amlee miezi mitatu?
Miezi mitatu. Yes.
Mshajiuliza nikifa? Sasa kama mimi nimeona mzazi mwenzangu ameintroduce kwenye vyombo vya habari miezi mitatu, imemuuma sana kulea wanaye miezi mitatu. Hivi najipangaje hapo? Kwa sababu hapo kama mwanaume nimekwambia kuwa mwanaume ni mchakato, lazima ujipange, ukifa na watoto wamekufa. Sasa mwisho wa siku yule ni mtu mkubwa. Mimi nimetengeneza brand ya Chanuo, nimetengeneza wasanii wengi sana hapa ambao sasa hivi wanajipapatua kivyao, na kila aliyejipapatua angekuwa anasema vibaya, mimi ningekuwa nani? Kwa hiyo yule ni mke wangu, nimetengeneza brand yake, na sitokubali, kwanza sitokubali brand yake ishuke, kwa sababu ikishuka na watengenezea matatizo mengine wanangu. Kwa hiyo nitaendelea pia kuipambania na mutaendelea kumuona katika maeneo tofauti tofauti, labda mwenyewe akatae, lakini mutaendelea kumuona tukifanya naye kazi na watoto wataendelea kuishi. Mchakato wa watoto ni wangu mimi.
Alisema uliwahi kumkatalia kufanya kazi ya shilingi milioni 1 na ukamkatalia.
Kama mimi ndo nimetengeneza brandi.
Okay.
Hivi wewe unajua mambo ya brandi? Ushaikuwa na manager? Sasa kama manager akisema kwamba mimi sitaki kutengeneza kesi ni nini?
Sasa kwa sababu hana hela mkononi na hajafanya kazi yoyote.
Hana hela mkononi mke wangu. Yaani mke wangu mimi unaniambia hana hela mkononi?
Hajafanya kazi yoyote na wewe ulimzuia asifanye kazi.
Inawezekana nimeona ile kazi haina mazingira mazuri.
Eh?
Nikamwambia usifanye kazi hii, fanya kazi hii. Unasemaje? Sio kesi hiyo. Nyinyi tu mliamua
Kwa ni haki yako kama mume. Yaani hapo tunaenda kwenye haki ya kimume, sio haki ya kumsimamia msanii.
kwani alishuka?
Kuonekana tena baada ya kutoa ile matusi na nini, hakuonekana tena Chanuo kwanza.
Mimi nilionekana.
Hapana pia.
Sasa kwa nini hamkunijaji na mimi? Mimi si nishamtengeneza? Lazima niangalie mifumo, kama inakuja hela ndogo namtengenezea mazingira apate hela nyingi.
Okay.
Yaani ni bora ufanye kazi moja yenye hela nyingi kuliko kufanya kazi nyingi yenye hela ndogo.
Okay.
Haiwezekani. Kwa hiyo mimi ndiye nilitengeneza, na niwaambie dunia, ni mzazi mwenzangu, ni ndugu yangu. Na kama mtu sasa, hapo kuna vitu vingine hivi vitajieleza. Si mimi nikopo namzuia. Manake hao ambao waliosema sasa hivi simuoni yeye, tusipomuona tuulizane tena kwa nini?
Imekuwaje? Okay.
Imekuwaje? Kwa sababu mimi najua target ya anakochezea mzazi mwenzangu. Kwa hiyo kimsingi napenda wanangu, nampenda mzazi mwenzangu na sitomchukia. Tutaendelea kushirikiana kwa tatizo lolote lile. Yeye tu amekosea, ameteleza, lakini yote yale aliyoyasema sio.
Natamani uelezee msingi wa talaka umekaaje. Maana alisema uliwahi kumpa talaka moja, ukampa ya pili, ya tatu ulimpa ukiwa Kenya. Na huko Kenya kwa mujibu wa maneno yake kwamba kuna mtu alikupatiaga pesa ili uje umpatie lakini hukumpatia. Ila kule Kenya ulimtumia talaka nyingine kwenye simu. Mantiki ya talaka imekaaje? Ilitokaje tokaje hapa kati? Ni kweli ulimpatia talaka tatu na bado mkaendelea kuishi pamoja?
Hatuwezi kuzungumzia masuala hayo, tutazungumza huko kesi mahakamani.
Kumbe kesi ipo mahakamani.
Yaani hatuwezi kuzungumza hivyo vitu, haina mantiki. Yaani talaka ni nini? Yaani nimempa talaka ni mtu ambaye ameongea kwa hasira. Yaani nimpe nisimpe, misingi ni vile vile tu. Kwa hiyo nataka nikufunulie kwamba hii talaka sio talaka, ndio swali lako. Sio ajenda hiyo.
Kwamba ile talaka ilikuwa ni shilingi 7,000 ndani ya kwenye bahasha mle.
Ni ndogo. Acha nikukufuru bwana.
Ana watoto wawili.
Yaani ndogo.
7,000 anakulaje wiki nzima?
Alafu ilivyozungumza hii 7,000, kuna akina mama waliguswa wakaja kwenye peji yangu wakalia sana. Mimi sikusononeka na matusi ya Instagram, nasononeka na hawa wamama waliosema kwamba kumbe sisi sasa mmetu inspire tuanze kutafuta wasanii.
Okay.
Mimi na mwezi nzima nahangaikia 4,000. Sasa kuna msanii anajitokeza anasema 7,000 ndogo, kumbe kazi yenu ina ajira na sisi tunataka tuolewe na wasanii.
Na nyinyi nao wanataka watu.
Mmeiweka kuwa mbaya, yani watu wa habari mmeweka hii habari kuwa mbaya sana, yani kiasi cha kwamba kwa sababu mtu ameongea alafu amelia, mmesahau kama yeye ni msanii, mkaiweka kuwa mbaya, mmetengeneza matatizo hadi upande wake. Sasa mimi niwaambie tu waandishi, ifike hatua na nyinyi mumuombe Mungu kwanza.
Okay.
Mimi Mungu, unajua Mungu unaweza ukamuomba hela akakupa mfumo. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inawezekana kwamba nilivyompa 7,000, sidhani kama alifafanua kwamba ile 7,000 ndio kila kitu. Inawezekana nilivyompa 7,000 nikampa na mfumo. Inawezekana. Lakini yeye akazungumzia hii kwa sababu ni mwanadada.
Okay, sawa.
Kwamba alishawahi kufuma nguo za ndani za mwanamke mwingine kwako wewe.
Uongo. Kwanza haiwezekani. Hivi mmenipima kwa nini kwanza? Na naona kasi na akili timamu hivi eh?
Mwanamke.
Nataka tuongezee kitu hapo kwenye interview ambayo umetoka kuifanya muda si mrefu hapa. Inasema kuwa ulikuwa unaongea, alikuwa anaongea kwamba ulimtishia kwamba akiendelea kukaa pale nyumbani ambapo wewe upo unaweza ukamfanya kitu kibaya, unaweza ukamroga. Ni kweli?
Sasa hii rudie tena interview, hajasema hivyo. Anasema wapo waliomtishia kwa sababu
Yeye na wewe na mkeo wa pili kutoka yeye.
hapana, mlivyoongea aliyataki maisha ya watu wengine. Aliyataki maisha ya watu wengine. Jambo la msingi ni kwamba mimi all in all, kuna wanangu hapo. Mimi nimekuja kujibu ili wanangu wajue kwamba baba naye alisema.